Mmefanikiwa kupunguza gap la point leo kwa kumpiga Azam. Kwanza tuanze na dhidi ya Simba dhidi ya Azam au Azam dhidi ya Simba, ni dabi?
Ya, ni dabi. Mzizima dabi. Mzizima dabi. Sijui na maana gani.
Au unajui maana?
Lakini ni Mzizima dabi. Ni dabi.
Sawa. Mmempasua sasa, mmesogea.
Tumempasua, tuna furaha kweli kweli hii leo. Tuna furaha kubwa mno kuweza kumfunga Azam FC. Azam FC ni moja kati ya timu bora sana kwa siku za hivi karibuni, ni moja kati ya timu ngumu, ni moja kati ya timu nzuri. Azam walianza ligi kwa kusuasua kidogo, lakini wakavumiliana, wakajenga timu yao na baadaye wakakaa sawa sawa. Na baada hapo Azam amekuwa wa moto kweli kweli, amekuwa akishinda mfululizo na amekuwa na matokeo mazuri sana. Tulifahamu mechi ya leo ingekuwa ngumu sana. Ni bahati mbaya sana kwenda kucheza na Azam ya hatari namna hii, kwenda kucheza na Azam ya moto namna hii, lakini sisi tulifahamu hata iweje Azam hii leo angekufa Benjamin Mkapa. The only thing ambacho hatukuwa na uhakika nacho, tungemfunga bao tatu Azam. Tulijua tungemnyoa goli moja, goli mbili, kumfunga goli tatu hatukuwa tumejiandaa na hiyo kitu. Na ndio maana unaona mfungaji wa bao la tatu Duchu baada ya kufunga nusura afe kwa kushangilia, kwa sababu hata yeye mwenyewe ameshangaa imekuwaje kamba ya tatu imeingia kikatili namna ile. Yote kwa yote, hii ndio Simba yetu ambayo Simba tunaitaka. Hapa katikati hatukuwa na mwenendo mzuri, tukaitengeneza timu yetu kwa haraka haraka, tukafanya mabadiliko ya haraka haraka. Akaja Pep Guardiola Juma Mgunda na amefanya mabadiliko makubwa sana.